Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unaendelea kutega sikio lako kufuatilia chaneli hii ya Yerusalemu TV ambayo Mungu ametupa na kuitenga kama sehemu ya chombo ama madhabahu ya kufikishia ujumbe ambao Mungu anatupa kupitia Roho wake Mtakatifu. Basi moja kwa moja tuombe ili moja kwa moja tuweze kuongozwa na Roho yeye yule atendaye kazi ndani yetu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya ndugu msikilizaji, asante kwa ajili ya huyu ndugu mtazamaji, asante pia hata kwa ajili yangu, asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye ataenda kutumia na kuwa mnenaji kupitia kinywa hichi kwa siku ya leo, maana nimetumika tu kama chombo kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu ambao Mungu umetaka wanawako wa kike na wa kiume wapate kuupokea. Ninaomba wafungue macho yao, wafungue mioyo yao, wakapate kuhifadhi neno hili, ili Bwana wakaweze kuyatenda na kujua kweli, na hiyo kweli ikapate kuwaweka huru. Kadhalika ninatanguliza shukrani kwa kila mmoja ambaye Mungu umempa kibali na nafasi tena ya kufika siku ya leo na mfuatiliaji mzuri wa vipindi hivi. Mungu una sababu kwa ajili ya baba, kwa ajili ya mama, kwa ajili ya kijana, ili apate kujua kweli na hiyo kweli ipate kumweka huru. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda, ninaenda kwenye kichwa cha somo husika. Siku ya jana tumeweza kuongelea kwa habari ya siri ambayo ilikuwa imefichwa kwa habari ya Yesu Kristo, lini ama haikuainishwa kwa uwazi kwamba ni lini alizaliwa ama ni tarehe ngapi, na tuliweza kufikishiana ujumbe, lakini nikawa kama nimetoa ahadi kwamba somo hili ni pana sana, na Mungu akinipa neema ya kupata tena mwendelezo naweza nikatoa sehemu ya pili. Kwa hiyo moja kwa moja ujumbe wa leo unaendana na wale ambao waliojikuta tayari wameadhimisha kile ambacho kisicho Mungu, na wakati nitakapoendelea kukuongoza ama kukuelekeza namna ambavyo Roho yeye yule apendavyo, utashuhudiwa mioyoni mwako ili upate kujua kwamba kweli katika kile ambacho ulikiadhimisha ama pale ambapo ulisherekea kwa namna moja ama nyingine, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, hata kama sio wewe, jirani yako ama dunia yote ilichokitenda siku ya jana tarehe 25 ya mwezi wa 12, na leo mkiwa mnasema ni Boxing Day. Je, katika kile ambacho tulielezana siku ya jana, wengi naamini mmeshuhudiwa kwamba hakuna ambaye anaweza akawa anafanya sherehe yote kwa mtu ambaye hampendi. Na Kristo ndipo alipoweza kunifunulia haya kupitia Roho Mtakatifu kwamba anajua hapendwi na ulimwengu, na ulimwengu umesema unamuadhimisha, lakini umeadhimisha kisicho Mungu. Sasa kichwa cha somo la leo kimechukua tena ujumbe mwingine ambao unasema kwamba niwaulize, niwaulize, na hili ndilo ulizo ambalo Bwana amenipa, niwaulize wote waliosherekea na kujikuta wanasema wamezaliwa pamoja naye, je, matendo yao yanaendana na hicho kitakatifu kilichozaliwa? Ama matendo mliyoyatenda jana tarehe 25 ya mwezi wa pili na leo tarehe 26 mkisema Boxing Day, je, matendo yenu yanafanana au matendo yenu yanaendana na yule aliyezaliwa ambaye ni kitakatifu? Basi moja kwa moja tutapata kuona ni kwa jinsi gani yale matendo ambayo yametendeka siku ya jana hayana mahusiano mazuri na kile kilichozaliwa, wala hayana muonekano wowote wa kupelekea hata watu kukubali kwamba kweli mlikuwa mnamuadhimisha yeye aliye mtakatifu. Kwa hiyo matendo yaliyofanyika jana ni udhihirisho tosha kwamba walikisherekea kisicho Mungu kwa matendo walioyatenda. Sasa jana tarehe 25 mwezi wa 12, wengi walikuwa wanaadhimisha kisicho Mungu, na ninaamini kabisa wamefundishwa pia na baadhi kwamba waliohudhuria kwenye nyumba za ibada, baadhi yao wamefundishwa na watumishi wao kuwa wamezaliwa na Kristo mioyoni mwao, lakini si kweli. Na kuna mtu mwingine ataniambia, kwa nini unaweza ukasema kwamba si kweli? Yeye Mungu ndio achunguzaye moyo wa kila mwanadamu aliyesema anamuazimisha au anasherekea kwa namna moja ama nyingine, kwa kusema yeye amezaliwa tarehe 25 na kitu ambacho katika Biblia hakipo, na tulielezeana kwa habari ya siri iliyokuwa imefichwa. Ni kwa sababu tu Mungu alijua ulimwengu haumpendi wala hauwezi ukafurahia kwa habari ya kuzaliwa kwake, kwa maana yeye alikuja kuokoa ulimwengu. Na mfalme Herode pamoja na Yerusalemu nzima. Ndio maana hata maandiko yanatuambia, na wapo mara ngapi ewe Yerusalemu Bwana anataka kukusanya. Lakini nao pia Yerusalemu waliosema tunasherekea na huku kisicho Mungu, maana wengine baadhi yao hawajui, wanafata mkumbo moja kwa moja. Nao tutaona matendo, ama kila mmoja baada ya somo hili atajichunguza matendo ambayo ameyatenda, japo unachojua kwamba siku ya jana sio iliyoadhimishwa kusema ni sikukuu ya kuzaliwa kwake Kristo, sio maana Mungu aliificha tarehe, kwa maana alijua Herode alifadhaika na Yerusalemu pamoja naye kwa kile kilichozaliwa, maana alijua tu atakuja kuyaweka mambo sawa na kupindua uongo, maana wanadamu wengi ulimwenguni wanapenda uongo kuliko kweli. Kwa kuwa yule alikuwa ni njia, kweli na uzima, na mtu hakuna ambaye awezaye kwenda kwa Baba pasipo njia ya huyo Kristo mwana wa Mungu ambaye alizaliwa, ambapo tarehe haijaawanishwa wala haijaandikwa katika Biblia. Wengi wasingefurahia juu ya kuzaliwa kwake. Na nikajaribu kuelezea hata Musa walimtafuta wakati wa kuzaliwa kwake. Hata mtu anapokuwa anafanya kitu chochote kwa ule mwanzo kinapozaliwa, wengi wanakipiga vita, hata kama ni biashara, ili isikue. Ndio maana baadhi ya watu wengine wanapokuwa wanaanzisha msingi wa, kama anaanza msingi wa nyumba, utamuona amezungushia ukuta ili kinachoendelea ndani kisionyeshwe. Hao ni watu wenye akili, na wengi wao ni mataifa. Lakini wale ambao wanamwadhimisha, hata wanaosema ni wana wa Mungu, wamezidiwa akili na mataifa. Kila wanachokifanya wanakiweka wazi. Anaanza kujenga nyumba ya kuabudia, ameanza msingi, ameshapiga picha, iko kwenye Facebook. Amepata tu ujauzito tayari ameshajianika kwenye Facebook. Wengine ni wapendwa. Mchungaji tu amepata neema kidogo tu ameshaanza kubarikiwa, sijui kapata gari, sijui kapata nyumba. Hilo hilo moja tu kupata, ameshaanika kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye umeshaanika, utafika. Wakati wapo kina Herode ambao hawapendi namna kile kitu unachokianzisha au kilichozaliwa Umeanza mahusiano tu umeanika. Ndio maana ndoa wanaanza uchumba haufiki mbali, umeanikwa. Japo sio somo langu leo, lakini nilikuwa nataka tu kuelezea Yesu Kristo alipokuwa akifanya miujiza, baadhi ya wanafunzi wake aliwaambia, msiwaambie watu kilichotendeka huko. Wakati ule Yesu Kristo mamaye anajua kabisa huyu anaweza kutenda chochote. Hata wakati divai ilipoishia katika harusi ya Kana, mamaye alimwambia tunaomba uwatendee. Akamwambia baba, akamwambia mamake, wakati wangu bado. Hakutaka kujionyesha, hakutaka kujionyesha. Lakini leo utaangalia kwenye mitandao, mtu amefanya tu kitu, ameanza tu bati, kaezeka tu, wala hajamaliza, kasharusha. Kwanza hata kuwezeka bado, hata hajafikia lenta, ameshaanika kwenye Facebook. Watumishi wa Mungu eti na wake zao wanapiga picha eti mtu na mme. Kuna vitu vingine nikiangaliaga nasikia kusikitika ndani yangu, na kwa kuwa Mungu ameniwekea kuonya, leo watu wazima mnapiga picha eti mmekumbatiana, vitendo vya chumbani mnaonyesha kwenye mtandao, kuwaonyesha watu kwamba mnapendana kwenye kuonyesha kwa hadhara, ndo unapiga picha hadharani na kurusha ili kila mmoja aone kwamba mnapendana. Nani anataka kwenye ndoa yenu mpendane? Mnarusha. Sio mchungaji kabisa na mke wake wetu wamekumbatiana, sio? Yani vitendo vya ajabu hivi mnaonyesha. Nani anataka kwamba kwenye kazi ya Mungu mliopewa ama utumishi ama watoto mliozaa wote mnawaorozesha kwenye Facebook. Leo na wa kwanza, leo nimeongeza wa pili, tena na kachanga mnarusha kwenye mitandao, kachanga kabisa. Halafu mtoto anaanza kugonjeka, mnaanza kusema, kuulizana, jamani, mtoto wangu alikuwa anakuwa vizuri, lakini sasa hivi namuona anagonjeka aende. Ulimuonyesha wa nini kwenye Facebook? Mahusiano, ndoa ile ndoa haziendi, mnagombana kucha kucha na kukikucha na kucha mchana kutwa mnazozana. Kwa sababu gani? Mnaonyesha, na wengine wanaonyesha huku wanapendana, lakini unafiki mkubwa kwenye mitandao, unafiki. Piga picha, oh, sio nimekaa hivi, sio amekaa na mume wake, sio amekumbatiana hivi, ili iweje? Ili iweje? Hata Yesu vyote hakuviweka wazi, vingine alifunika akasema saa yangu bado. Hujaimarisha kanisa, halijafika kwenye kiwango fulani, tayari umeshaanika. Oh, na washirika 100. Oh, sasa hivi wako wapi? Wako wapi? Nani anapenda kile kilichozaliwa kwamba umezalisha kanisa? Nani anapenda? Mnapenda kuanika, lakini wengi hawafurahishwi. Kina Herode pamoja na Yerusalemu wanafadhaishwa, na wanavyofadhaishwa haujui mipango mikakati. Hata wanakuja wanasema tumekuja kukusujudia au tumekuja kukusapoti kwenye huduma yako, lakini waongo, waongo, wamekuja kukuua. Angalia ulikofika. Wewe utakayepata ujumbe huu mrushie na mwingine, watumishi wa Mungu warushie. Wanapenda fashion, wanapenda kujionyesha, show off. Show itawaangamiza, show off itawaua, haitawapeleka pazuri. Show off. Ndio maana wengi wameishia pia njiani katika kujenga nyumba za ibada. Show off. Mwingine aone siku hizi nakula nimetii nakula mema nchi. Unaanika eti tunakula sijui chips, sijui tunakula nyama, sijui sasa hivi unavila. Acha show off. Acha kujianika. Hata Yesu Kristo alikuwa na sababu za kuficha, na pamoja na alificha, lakini Herode alitafuta kujua wapi. Mamajusi walitafuta kujua wapi. Basi bora hata wahangaike kutafuta. Wewe unawapa wepesi kwenye Facebook.
Mpaka na tarehe yako ya mtoto kuzaliwa umeianika tarehe. Unakuta mtu ameandika mpaka na tarehe yake ya kuzaliwa ameiweka kwenye Facebook. Ndio maana ukisoma hata kitabu kitakatifu cha Ayubu bila kukosea, japo usishangae bado sijaingia kwenye somo langu, kuna watu wanatakiwa kupona hapa. 15 mstari ule asomani ya Ayubu, hesabu ya siku zako. Ayubu 14 mstari wa 5. Ni Ayubu 14 mstari wa 5 unasema, kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nao umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Leo unaziweka siku zako za kuzaliwa kwenye Facebook, unaorodhesha watoto wako wote umri wao, na we mwenyewe unayenisikia umeorodhesha. Maana haya yamekuja ili tujifunze. Umeviorodhesha. Sasa hesabu, ndio maana nasema kwa kuwa siku zake zimeamriwa. Kwa mtu anapopata hesabu, anapopata siku za mtoto wako anaziamuru chochote, na hesabu ya miezi ya mtoto anakuwa anayo, na anaweza akaweka mpaka ili asiweze kuvuka kuja kutimiza kusudi ambalo limemleta hapa duniani, au usiweze hata kutimiza wale washirika uliopata tu tayari umeshawaonyesha kwenye mitandao. Unakuta hata hesabu ya siku hizo ulizoanza umeamriwa, zimeamriwa, na hesabu ya miezi hata yao watu unakuta iko mikononi mwa wale, wanaanza kuweka alama ya mipaka, usifike ambako Mungu alikuwa anataka kufika na kundi ama kanisa kukua. Ndio ambavyo tunaona kwamba hata kwa kuwa siku zake zimeamriwa na hesabu ya miezi yake anayo. Kwa shetani hesabu na tarehe za watoto wenu anazo kwenye Facebook, na anaweza kuwawekea mipaka katika umri. Mungu amewawekea umri miaka 120, yeye anaweka mpaka avuki, kwa upumbavu ambao namna ambavyo watu wanafanya vitendo wakiona kana kwamba ni kuonyesha kwamba huduma yangu imekuwa, sijui nimeoa, sijui napendana na mke wangu, sijui nafanya nini, mnavianika, lakini yote ni show off na kujiinua, kujiona kwamba mmefika, lakini kumbe adui hataki mfike mnakotakiwa. Badilika. Wewe unayepata ujumbe huu, badilika. Umeoa tayari, umevianika vyote, umepiga picha, unaanika kila kitu kwenye Facebook. Nani anapenda? Kina Herode wapo wanaofadhaika kwa nini umeoa huyo mke. Farao, Yerusalemu wanafadhaika kwa nini umeolewa na huyo kaka. Umeshaanika. Mimba tu imekuja ndo ninachoka kabisa. Umelifunua tumbo eti unaonyesha watu tumbo. Tumbo yani mtoto aliye tayari umeshaanza kuonyesha. Kwa mamajusi wafuatiliaji wa nyota wanaweza wakaona mtoto aliye tumboni kwa nyota. Mwishowe kama wakuonywa na Mungu, manake kuna mamajusi wa sasa hivi hata wakionywa wasiende kumwambia Herode kwa habari ya kile kilichozaliwa, moja kwa moja anafikisha hivi hivi. Herode anakuja anasema nimekuja kuleta tena. Mnapenda kufanya na sherehe hizi za kuzaliwa kwa mtoto, naye Herode anakuja, majirani nao wanakuja, oh, tumeleta zawadi ya mtoto aliyezaliwa. Ndio mwisho. Umemvalisha mtoto nguo, umeleta sijui ameleta nini cha mtoto mama, ndio mwisho unakuta kula, hata mtoto anyonye vizuri hakuna kinachoendelea. Chakula huwezi tena mtoto kunyonya, zawadi alizoletewa ndo zinamfisha mtoto, zinamuua, na maanisha manake sio wote wanaokuja kumwangalia mtoto aliyezaliwa ni watu wengine wameshaiona nyota, wanakuja wanambeba mtoto, wameshaiba, unabaki na mtoto kopo kopo. Sasa ninyi mnao waonyesha kwenye Facebook Eti na mtoto wangu amefikia umri huu, leo ni siku ya birthday yake. Hesabu ya siku zake na miezi yake iliyoamriwa inakuwa mikononi mwa adui. Na inapokuwa tu mikononi mwa adui, baba mama uliofanya show off ya kuonyesha watoto wako, umemmaliza mtoto wako, ndio imekwisha. Kwa kuna mahali Yesu alikuwa akisema na wale watu baada ya kuwaponya wasimwambie mtu, alikuwa ana maana yake kwa kusema hivi. Yesu alikuwa anawaponya watu, na baadaye alipowaponya akasema msiwaambie. Maana kuna mwingine tu unamwambia tayari anajua ameshapona, anaenda tena kukoleza, anakoleza zaidi. Hao mtu anakuuliza taarifa, sasa hivi unajisikiaje? Hii mimba ina umri gani? Vyote unavieleza. Unajua anachukua hesabu ya miezi ya ile mimba na anajua akihesabu miezi 9 ni lini unajifungua. Ndio maana unapata shida ya kusukuma wewe mwanamke, naongea na wewe, unapata shida ya kupushi mtoto, maana wanaenda kufunga lango la kupitishia mtoto. Ndio maana wengi wanaishia pia kufanyiwa operation za kujitakia, za kujitakia. Sasa hilo lilikuwa sio somo langu, nilikuwa nataka tu nirudishe kwa namna ya jana. Ni mengi sana Bwana amenifunulia kupitia Roho Mtakatifu kwamba kwa nini Kristo siku yake ya tarehe ya kuzaliwa ilifichwa. Hakuwa mjinga, alijua Herode na Yerusalemu ambao pia ni moja wa watu wake. Manake hata we mama unapojifungua ni watu wako wanakuja kukuona, lakini sio wote wanakufaa. Unaonyesha kwenye mtandao, sijui una mke, sijui wachungaji mnaonyesha, sijui mmejenga nyumba ya ibada, mmefikia hapa, mna waumini hawa. Sio wote watakaopenda. Kwa hili jifunzeni, kwa jambo hili la Kristo kuzaliwa, kwa jambo hili ambalo tulielezea kwamba Kristo kwa nini alificha siku yake ya kuzaliwa, jifunzeni kwa nini alificha. Na we kwa nini unatakiwa kile kinachozaliwa kwa mara hiyo ya kwanza kabisa kifiche. Kuna namna tu Mungu yeye mwenyewe anasemaje, kuna mtu yote anayeleta anaweza kuletwa kwangu, kuna mtu yote anaweza kuja kwangu asipovutwa. Kwa hiyo sio kwamba watavutwa kwa wingi wa watu. Mungu ndo anajua kwamba huduma yako iko wapi na atawavuta watu, watakuja. Na kuna wakati Mungu anakuambia sasa, iachilie huduma hii na wengine wapate kuhudumiwa, iachilie. Ndio maana hata Yesu akamwambia mamaye, saa yangu bado. Kwa nini umetaka kuwaeleza? Saa yangu bado. Na huku tena wanafunzi Mafarisayo na Masadukayo akamwambia, je, kuna mtu yote anayeweza akawa anataka kufanya jambo asionekane? Kwa maana Yesu alikuwa akifanya mambo yake pasipo kuonekana. Akasema hamna mtu yote ambaye afanyaye jambo asitake kuonekana. Sasa ni kweli wanadamu watumishi mbalimbali wanapenda kile wanachokifanya waonekane. Kuonekana wanapendana na wake zao, wanapiga picha, wanakumbatiana, eti wanakisiana, eti watumishi. Hivyo vitu si vya kwako chumbani na mke wako. Unavianika huku ili iweje? Ili iweje? Nakuuliza, ili iweje? Tena tutakuja kuongelea kwa habari pia maharusi. Watu wanaingia kwenye nyumba za ibada za harusi hizo. Wote na wale mamaids wote wako uchi. Uchi. Uzinzi tu mnatembeza pale. Hamna kitu. Uchafu. Kwa haya ndio yanayopelekea watu wengi huduma zao, ama moja kwa moja watoto wanaozaliwa moja kwa moja wasiweze kufika kwenye hatima zao, kwa maana hesabu zao zimeamriwa na miezi yao wanayo. Miezi yako kila unapofanya birthday unajionyesha kwenye Facebook, wanayo na wameweka mipaka usiweze kuvuka. Wameshajua miezi hii, wameshahesabu. Ndio maana hata wakati ule shetani akamshawishi Shetani akamshawishi mtumishi wa Mungu awahesabu wana wa Israeli, Mungu akachukizwa. Na leo unataka hesabu ya siku zako kila mtu azijue, wakati maandiko yanatuambiaje kwenye kitabu cha Mhubiri? Mhubiri 7 mstari wa 1 wa kwanza unasemaje hadi wa pili? Mhubiri 7 mstari wa kwanza hadi wa pili, bila kukosea, unasemaje? Kwamba heri sifa njema kuliko Mariamu, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Heri. Sasa nikitoka hapo narudi kwenye somo nililosema nitalielezea kwa siku ya leo, kwamba watu wengi waliposherekea na kusema kwamba wamezaliwa pamoja naye, je, matendo yao yanaendana na hicho kilichozaliwa kitakatifu? Na nimesema pia wengi waliokuwa pia wanaiadhimisha hiyo siku na wala sio tarehe rasmi ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Ninaamini kabisa wengi walienda kwenye nyumba za ibada, hata ambao hawajawahi kwenda kwenye nyumba za ibada walienda, na wamefundishwa na baadhi ya watumishi wao kuwa wamezaliwa na Kristo mioyoni mwao. Lakini hayo mtumishi anaweza akawa anasema, lakini kwa wale ambao wamewaambia hayo maneno aliyoyanena kwao si kweli. Ingekuwa ni kweli, matendo yao yangeendana na huyo Kristo kweli ambao walikuwa wanasema wanamuadhimisha. Matendo yao yangeendana na huyo Kristo aliyezaliwa. Kwa maana kitu chochote kinapokuwa kimezaliwa ni kipya. Kwa hiyo hata kama yule anayesema naye amezaliwa na Kristo mioyoni mwake, ina maana basi matendo maovu yaliyo, mawazo mabaya yaliyo ndani ya moyo yangeondoka ndani ya moyo. Maana moyoni pamejaa mawazo mabaya, uzinzi, uasherati, ushuhuda wa uongo, wivi, ulevi na matendo yanayofanana kama hayo. Kwa kama Kristo amezaliwa ndani mwenu, na tunajua Kristo katika matendo alionayo ni mema, upendo, uaminifu. Je, katika siku ya jana mmefanya uaminifu nyie mliokuwa mnaenda kusema mnamwadhimisha ye Kristo wakati mlikuwa mnaadhimisha kisicho Mungu? Matendo mlioyafanya jana tarehe 25 mwezi wa pili, kwenye mabaa huko yamefanyika, kwenye makasino huko yamefanyika, huko maeneo ya bichi yamefanyika, kwenye nyumba za gesti kumefanyika uchafu. Matendo nini mlizaa? Mlizaa nini? Matendo gani yamezaliwa jana? Kwa mfano wa namna ambavyo kweli mnasema mmezaliwa na Kristo mioyoni mwenu, ni matendo gani yamezaliwa huko kama sio uchafu? Kwa hiyo sasa, kama matendo kama jana ukiangalia, ukifanya research mtu yoyote, matendo yaliyozaliwa jana ni machafu, na hichi kilichozaliwa kama kweli ndicho mlichokuwa mnasema mnamaanisha mnakisherekea, kilichokuwa kimezaliwa ni kitakatifu. Basi matendo ambayo yalitakuwa yazaliwe ndani yenu, kutoka ndani ya mioyo yenu, mnasema mmezaliwa naye, ni matendo mema, ni matendo mema na sio mchafuko uliofanyika jana tarehe 25 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2023 na miaka mingine yote ambao mliwahi kumwadhimisha shetani huku mkisema ni Kristo. Maana matendo yenu yanaambatana na yule mliyomwadhimisha. Kama Kristo ndo mlikuwa mnamwadhimisha kweli kweli, hakika matendo yenu Jana mngekuwa mmezaa matendo mema, lakini kwa kuwa sio jana tu, matendo yaliyofanyika au vitendo vilivyotendeka vinathibitisha tosha, vinatuthibitishia au vinakuthibitishia wewe uliyesherekea kwamba ulichokuwa unakiadhimisha, matendo uliyotenda yanaendana na yule uliyemwadhimisha. Kama ni mema, basi inawezekana umemwadhimisha tu Kristo na hujui siku yake kamili. Lakini ulimwengu wote ukipigiwa picha na Mungu mwenyewe ana skrini yake, amechukua matukio yote. Ndio maana akaweza kuniambia matendo walioyafanya, matendo walioyazaa jana hayaendani na huyo wanaosema wamemsherekea na amezaliwa naye mioyoni mwao. Kwa hiyo matendo walioyatenda jana na wakayazaa ni ya yule shetani waliokuwa wanamuadhimisha. Kwa matendo waliokuwa wameyazaa ni uchafu. Yaani jana kumezaliwa ni machafuko. Yaani hiyo siku ilikuwa tu ni siku ya kama mlikuwa tu mnamuadhimisha yeye ambaye mmetaka mzae matendo yake maovu. Kwa ndicho kimezaliwa. Ukienda huko wamezaa nini? Nenda huko gesti, wamezaa uchafu. Siku ya jana wengi wamejikuta walichozaa wamechukua wake za watu, wameiba. Jana wanafunzi ndio walichokizaa. Jana wengine wamezaa wachumba wapya, ndoa nyingine zimevunjika. Jana wengine wamezaa huku wanasema wamezaliwa na Kristo mioyoni mwao, lakini wamezaa matendo waliozaa ni ulevi, kumetapakaa, uzinzi ndio walichozaa, na wamezaa kulingana na yule waliokuwa wanamuadhimisha. Matendo ya shetani anayoyatenda ni uzinzi, uasherati, uongo, wivi, unyang'anyi, kila aina ya uchafu ndio uliokuwa unafanyika tarehe 25 wa mwezi wa 12. Kwa hiyo matendo yoyote anayenisikiliza na ulimwengu wote, matendo ambayo kila mmoja aliyoyatenda jana amezaa matendo ya yule aliyekuwa anamwadhimisha. Watu wamevaa uchi, wakati maandiko yasema uvueni utu wa kale mkavae utu upya, kwamba Kristo amezaliwa upya mioyoni mwenu, lakini matendo, kama mnasema kweli ni Kristo amezaliwa upya mioyoni mwenu, hata matendo yale ya kale hamjayaacha. Watu wanavaa uchi, utupu. Hata Adamu na Hawa walipojiona uchi waliona aibu, wakajificha, wakajifanyia majani, nguo za majani. Lakini tunaona wengine jana tarehe 25 ndio siku wamenunua nguo za kutembeza uchi. Wanafanya nini hapo? Wamezaa matendo ya ufuska, ya kujiuza. Ni matendo ya yule waliokuwa wanamuadhimisha ndio walioyazaa, lakini sio Kristo, sio Kristo. Mngezaa matendo yaliyo matakatifu, hata kuvaa kwenu kungetakiwa kufanana naye. Matendo yenu tu, yani unazaliwa mpaka unasema yani nimezaa mtoto wangu upya, yani yale matendo ya zamani yameacha. Angalia leo kweli neno la Mungu alilofundishwa na mtumishi wake limembadilisha, amezaliwa na Kristo moyoni mwake. Angalia hata kuvaa kwake kunafanana naye, hata kutembea kwake kunafanana naye. Lakini jana madoido ama madaha Kulegeza njuga, kuvaa vinguo ambavyo Bwana anasema badala ya nguo nzuri za sikukuu atawapiga mavazi ya magunia. Usinishangae nimevalia hili gunia, badala ya nguo za sikukuu. Na kuna mwingine anasema tupe uthibitisho wa kimaandiko. Soma na mimi kitabu cha Isaya, Isaya 3, Isaya 3 mstari ule wa 10. Naomba nisome mstari huu 3, Isaya 3 mstari huu wa 10 na ngapi? Wa 16. Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda kwa shingo zilizonyooshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaa. Jana ndio vilivyozaliwa, yaani ndivyo hatua za madaa na kulegeza njuga, kutega waume za watu. Na huku watumishi wamewaambia mmezaliwa na Kristo mioyoni mwenu, lakini je, mioyo yenu, je, Kristo matendo yake ni mema, ni mwenye upendo, ni mwaminifu, anayeepukana na uovu, mwelekevu. Je, matendo mlioyatoa mioyoni mwenu kwa siku hiyo yanaendana na yule mliokuwa mnamwadhimisha? Kwa mlizaa madaha. Na maandiko yanasema mstari wa 17, Isaya 3:17, basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti wa za Sayuni kwa pele za utosi, atafunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete zao na vikuku na taji na madusumali na mafurungu na vitambi na vibweta na marashi na matalisimu na pete za azana na mavazi ya sikukuu. Mstari wa 21, na pete za azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba na utaji. Hata itakuwa badala ya manukato mazuri kutatokea uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, badala ya kizibau jana mavazi ya kigunia na kutiwa alama mioyoni mwenu. Vizibau jana vya kuvaa nguo na kutunisha maziwa, mpaka maziwa nayo yanalalamika kwamba jamani, nimebanwa. Jana ndo vilivyo, yaani jana mlikuwa mnamwadhimisha na kumsherekea na kuzaa wa namna yenu, kuzaa wa jinsi yenu mliyekuwa mnamwadhimisha, lakini hamkumzaa wa namna, hamkumzaa huyu Kristo ambaye ni kitakatifu kwa namna ya utakatifu, hamjazaa. Kwa matendo ya jana mliyoyazaa yanathibitisha tosha, yana uthibitisho tosha kwamba mlikuwa mnamsherekea yule baba yenu Ibilisi, yule azae matendo ya makufuru. Watu walivyopika wakafanya kufuru, vinywaji ambavyo walivyokuwa wakinywa hata kuunajisi na kuutia uchafu hekalu lake. Maana maandiko yanasema sisi tu viungo vyake. Ina maana kama kweli ulikuwa unamwadhimisha huyu aliyezaliwa, hata katika viungo vyake umenywesha kileo. Kwa hiyo hauwezi kuzaliwa na wewe ikiwa umekunywa. Kwa hiyo umemnywesha yule uliokuwa umezaliwa naye, umemwadhimisha shetani. Kiungo cha Kristo unawezaje ukakitumia kukiadhimisha kwa kukinajisi kwa hizo pombe mlizofanya kufuru? Tena wengine kwenye mitandao wasema nimeandaa kiasi fulani, nataka nichafue meza. Yaani ndio hiyo siku ya kuchafua, yaani siku ya kuzaliwa kitakatifu. Kama ndio kweli mnasema kimezaliwa kitakatifu cha Mungu, kwanza nieleze tu, lini ulimwengu unayemchukia Kristo ambaye ni wokovu ukasema utazaa matendo mema ambayo aliyaleta zaidi ya kwamba walimchukia? Kwa hiyo tunachokijua, wamemzaa Wa jinsi yao. Matendo ambayo yamefanyika yanasikitisha, kwani maandiko matakatifu pia yanatuthibitishia haya kwa mujibu wa kitabu hichi cha waraka wa kwanza wa Yohana, kitabu hichi cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 6 unasema, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Yeye asemaye kuwa Kristo Yesu amezaliwa mioyoni mwake apaswa aenende kwa mfano wake yeye Kristo aliyezaliwa ndani yake, kwamba ayazae matendo mema ya yule aliyezaliwa ndani ya moyo wake. Lakini je, siku ya jana, je, jana tarehe 25, je, mlipokuwa mnaadhimisha kisicho Mungu ndo mmezaa matendo ya yule aliyejaa mioyoni mwenu, yule aliyekaa ndani mwenu? Kwa maana yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake. Kwa nini kimekaa? Nini kimezaliwa ndani yenu? Na nini ambacho kwenye mioyo yenu? Nini kimezaliwa ndani ya mioyo yenu? Ni matendo gani mema ambayo jana, kama kweli mnasema mnamwadhimisha Kristo, ni matendo gani mema yaliyozaliwa, yaliyokaa ndani ya huyu aliyezaliwa, kama mnasema ni Kristo amezaliwa mioyoni mwenu? Je, mmeenenda sawasawa na yeye alivyozaliwa mioyoni mwenu? Maana tunapojua moyoni kuwa hakukai jambo jema. Kwa kama ili neno la Mungu lilifika kwako Mkristo, na hata wewe usiye Mkristo, maana neno la Mungu ni kwa ajili ya wote. Je, lilipofika ndani ya moyo wako, kuna tendo lolote zuri ulilolizaa jana ambalo linapelekea na mwingine aige mfano wa kile ulichokitenda kwa siku ya jana? Kwa hiyo mmezaa wa yule wa jinsi yenu mliyemwadhimisha, kwa maana matendo yake yafuatana na matendo mliyoyazaa. Kwa kila mtu anamuona huyu anatenda hichi, naye anakifuatisha, anazaa. Huyu ameingia gesti na mtu, na yule naye amechukua, yule ameingia naye. Ndivyo vitendo vilivyofanyika ambavyo sio kweli kwamba mlisherekea na kusema mmezaliwa na yeye mioyoni mwake, mioyoni mwenu, bali mliomsherekea ndiyo mliomjaza mioyoni mwenu, na matendo mlioyatenda, matendo mlioyatenda na mmeyazaa ndiyo yaliyoonyesha namna ambavyo dunia kwa siku ya jana ilikuwa inamuadhimisha huyu wa dunia, ilikuwa inamuadhimisha wa dunia hii, na sio yule aliyezaliwa, na si kwa siku ile ya tarehe 25, sio. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona pia Warumi 8:29 inatuambia hivi. Warumi, kitabu kitakatifu cha Warumi, Warumi 8 ule mstari tunamuona pia huyu Warumi anavyotuelezea kwa habari ya jinsi ambavyo wanadamu wengi wanavyoweza kupelekea kuonyesha kwamba wanamuadhimisha Kristo, lakini si kweli kwamba ni yeye ambaye ana matendo mema. Warumi 8 mstari wa 29 unasema, Warumi 8 mstari wa 29 unasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo wale aliowachagua aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake wa pekee, ili yeye awe mzaliwa, kwamba Yesu Kristo yeye amezaliwa. Hilo tunalijua kwamba amezaliwa, lakini sio tarehe hiyo iliyo mnaoisemea kwa dunia. Biblia inatakiwa ndio ifuatwe. Sasa yeye ndo amezaliwa, wale ndugu ndio wanatakiwa kufuata kwamba yeye ndio wa kwanza kuzaliwa. Kwa matendo yake ni mema. Kwa wale ambao pia wanamfuata Kristo namna ambavyo neno linavyosema, lile neno linatakiwa liwazae kwa mfano wa yule Kristo alivyozaliwa. Kwa mfano ambavyo neno linaweza likaja ndani yako, lile neno linataka wewe ubadilike, lile neno linataka ugeuke, uenende sawasawa na neno, maana neno la Mungu ni kweli. Kwa hiyo anataka uenende katika kweli. Ukienenda kwenye kweli unasema kweli huyu amezaliwa na anafanana na Kristo. Kwa hapo unakuwa unaitwa ndugu wa Kristo, unaitwa ndugu, nduguye Kristo, kwa maana hata matendo yako yanafanana na yeye aliyezaliwa. Lakini kama mlichokiadhimisha kwa tarehe 25 hamjaendana na huyu ambaye aliwachagua wengine tangu asili ili wafananishwe na yeye, huyu mwana wa pekee ambaye amezaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, basi ina maana mliokuwa mnamwadhimisha ndio ndugu yenu ambaye matendo yenu mlioyazaa yanaendana na huyo mliomwadhimisha. Kwa siku ya jana kuna watu wamekuwa sehemu ya, yani huyo mliomwadhimisha ameongeza ndugu ambao mtaenda naye jehanamu. Ameongeza ndugu wanaozaa uchafu, amezaa ndugu zake shetani watakaoenda naye wapi? Motoni. Maanake ilikuwa ni machafuko duniani kwa wale waliokuwa wanaadhimisha kisicho Mungu. Kwa mliomwadhimisha ndio mmezaliwa naye, na matendo yake ndio matendo mliokuwa mnayatenda, na vile vile mmeazaa mkamzalishia, na yule akaona naye akakopi. Maanake dunia imekaa katika kukopi, yule amevaa hivi na yule anavaa hivi, kakopi. Lakini ni wale walio wake wanaozaliwa na Kristo moja kwa moja, Kristo yeye anasema hawa ndio ndugu zangu ambao wanaenenda kwa sawasawa na neno la Mungu linavyowaambia kwamba badilika. Huyu anasema kweli hawa ni ndugu zangu niliozaliwa. Angalia matendo yao mema, angalia wamezaa matendo mema, angalia wamezaa upendo, angalia wamezaa uaminifu, angalia wamezaa upendo kiasi. Angalia, manake tunda la Roho ni upendo, uaminifu. Lakini matendo ambayo yametendeka siku ya jana hauwezi kuhesabu kwamba Kristo alivyozaliwa ni kwamba amepata ndugu. Hapana, hasara, hasara. Lakini shetani anajiona kama yeye kapata faida. Sasa Mkristo tumekuja kueleza hivi, usitake kuenenda sawasawa na dunia inavyoenenda. Maanake kila mmoja atakuja kutoa hesabu ya yule ambaye amemfuata na nini ambacho ulizaa. Jana watu wamezaa mimba za madhara, mimba za madhara. Kristo alizaliwa na Maria kama sehemu ya mimba ya faida. Faida ya nini? Ya wokovu. Wokovu nini? Ni kumuokoa mtu kutoka katika dhambi, ni kumuokoa mtu katika mahali pabaya na kumuingiza katika matendo mema.
Ndio kilichomfanya Kristo azaliwe kwa ajili ya kuja kutuokoa. Kwa hiyo anaposema umemwadhimisha Kristo aliyezaliwa, je, umewaokoa wangapi kwa mfano wa yeye aliyezaliwa? Umewaokoa wangapi ama ndo umewapoteza? Ama ndo wamepotea? Na jana tarehe 25 huyo mliokuwa mnamwadhimisha amepoteza wengi sana, amekula wengi sana, amewafanya watu wengi wajiunganishe naye awe ndugu yao. Na kule kuzimu amewasajili wote, amewasajili, amewaorodhesha kwamba ndugu, angalia matendo aliyozaa hayafanani na wewe Kristo, angalia. Kwa hiyo anacheka uchafu uliofanyika, anajua yeye ndio kazi yake. Kwa katika usafi, kama ungekuwa umefanyika usafi kweli wangesema, lakini dunia imuadhimishe yeye waliyemchukia, ambaye alikuja kwa walio wake na wala wake wasimpokee, bali wote waliompokea kile kilichozaliwa walifanyika kuwa watakatifu, walifanyika kuwa wana wa Mungu. Ndio wale waaminio jina la mwana wa pekee Yesu Kristo. Wengi walipokuja hawakumwamini. Wengi alipokuja walitafuta namna ya kumwangamiza tangu akiwa mdogo. Leo mtasema kwamba mnamsherekea, na dunia inaweza ikajikuta inaadhimisha kwa ajili ya Mungu wakati haitaki kusikia mambo ya Mungu, haipendi kuenenda kwa matendo yaliyo mema. Hakika maandiko yasema, ole wake afuatishaye namna ya dunia hii. Maana mtu akiipenda dunia hii na yule mliyemwadhimisha, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Tamaa za mwili, kiburi cha uzima hakitokani na Baba, kinatokana na yule mliyemwadhimisha. Na hakika dunia itapita na yule mliyemwadhimisha na mambo yake yote. Bali ninyi mlio wateule, yawapasa mgeuke, msienende kwa njia walioiendea mataifa yote, kwa kufanya vitendo na kuzaa matendo ya yule waliomwadhimisha, na sio kuzaa matendo ya yule aliyezaliwa, ambaye miongoni mwetu, ambaye ndiyo ndugu wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, ambaye ni Yesu Kristo. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho aendelea kuwaasa walio wake ili wasiangamie wote. Amen.